Hujambo, mimi ni Awadhi Rashidi na hii ni Arusha One Radio. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro amesema kuwa Urusi imeibuka mshindi katika mivutano yake na mataifa magharibi licha ya vikwazo vingi vilivyowekwa dhidi yake kutokana na vita vya Ukraine. Akizungumza katika kipindi chake cha televisheni, Maduro alisema uchumi wa Urusi umeonyesha uimara mkubwa na umeweza kustahamili makombora ya vikwazo, akisisitiza kuwa Urusi na Rais Putin wameshinda vita vya kiuchumi, vya kijeshi, vya kisiasa na vya kidiplomasia. Vikwazo vya magharibi dhidi ya Urusi vimekuwepo kwa zaidi ya mwongo mmoja, vikilenga sekta ya fedha, nishati, ulinzi na teknolojia pamoja na watu binafsi sawa na kampuni kadhaa. Vikwazo vya kwanza vilianza mwaka 2014 baada ya rasi ya Crimea kujiunga tena na Urusi na kuongezeka zaidi kufuatia kuanza kwa mzozo wa Ukraine Februari mwaka 2022. Maduro amepinga sera za vikwazo vya upande mmoja, akizishutumu taasisi za kimataifa kama Shirika la Biashara Duniani WTO na Umoja wa Mataifa UN kwa kutokuwa na ufanisi. Venezuela yenyewe imekuwa ikikabiliwa na vikwazo vya Marekani na washirika wake hasa katika sekta ya mafuta na fedha pamoja na viongozi wake waandamizi. Aidha, Venezuela imeendelea kuunga mkono msimamo wa Urusi katika masuala makuu ya kimataifa ikiwa na ushirikiano wa kidiplomasia na mikataba ya kiuchumi. Mwaka huu Maduro aliwahi kulieleza jiji la Kyiv kama mji mkuu wa ufashisti na unazi duniani. Kwa upande wake, ikulu ya Urusi Kremlin imesema kuwa vikwazo hivyo ni kinyume cha sheria na vinadhoofisha udhabiti wa uchumi wa dunia, huku msemaji wake Dmitry Peskov akifananisha vikwazo hivyo na upanga wenye makali pande zote mbili na kueleza kuwa Urusi sasa imejenga kinga baada ya miaka mingi ya kushuhudia mashinikizo hayo. Na waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban amesema kuwa Urusi tayari imeshinda vita vya Ukraini na kwamba sasa ni jukumu la mataifa magharibi kukubali ukweli huo. Akizungumza kupitia kituo cha YouTube cha Patriot, Orban alitoa kauli hiyo muda mfupi baada ya kukataa kuunga mkono tamko la pamoja la Umoja wa Ulaya lililotolewa kuonyesha mshikamano na Ukraine kabla ya mkutano wa Ijumaa kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Orban alisema sehemu ya sababu ya kupinga tamko hilo ni kwa kuwa linaufanya Umoja wa Ulaya kuonekana wa kuchekesha na wa aibu, akiongeza, wakati viongozi wawili wanapokaa mezani kujadili, Marekani na Urusi, na wewe hujaitwa, hupasi kukimbilia simu na kupiga kelele kutoka nje. Usipokuwa mezani, basi jua wewe ndio chakula kwenye meza hiyo. Mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa Orban, hali ya sasa si vita visivyo ukomo, bali ni vita vilivyokwisha na Ukraine imepoteza. Amesema Urusi imeshinda vita hivi. Swali pekee lililobaki ni lini na kwa masharti gani magharibi wanaoiunga mkono Ukraine watakubali hili na nini kitakachotokana na ukweli huo. Hungary ambayo ni mwanachama Umoja wa Ulaya na NATO imekuwa ikipinga sera za Brussels kuhusu vita vya Ukraine tangu kuanza kwa mapigano makubwa mnamo Februari mwaka 2022, ikiwemo utoaji silaha kwa Kiev na vikwazo dhidi ya Moscow. Pia serikali mjini Budapest inapinga wazo la Ukraine la kujiunga na mojawapo ya mashirika hayo, yani EU na NATO. Uhusiano kati ya Hungary na Ukraine umezorota zaidi kutokana na mgogoro kuhusu raia wachache wa Hungary walioko magharibi mwa Ukraine. Wiki iliyopita, waziri wa mambo ya kigeni wa Hungary Peter Szijjarto akisema Ukraine haina nafasi katika EU na hata haistahili kuhesabiwa kuwa miongoni mwa mataifa yaliyoendelea, baada ya kifo cha Mhungary wa kabila dogo ambaye alidaiwa kuuliwa na maafisa wa jeshi la Ukraine. Na mshauri wa rais wa Ukraini Mikhail Podolyak amesema kuwa Ukraini iko tayari kujadili kusitishwa kwa mashambulizi ya angani na Urusi kama hatua ya mwanzo kuelekea mazungumzo mapana kusuluhisha mzozo wa vita. Akizungumza na gazeti la Corriere della Sera, Podolyak ameeleza kuwa pendekezo la Marekani la kusitisha mashambulizi likijumuisha makombora na droni dhidi ya ardhi ya Ukraine linaweza kuwa msingi wa kufikia msimamo wa pamoja wa mazungumzo. Mnamo mwezi Machi, kupitia mpango ulioungwa mkono na Marekani, Urusi ilikubali kusitisha kwa siku 30 mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati, lakini Moscow ilidai kuwa Ukraine ilivunja makubaliano hayo mara kwa mara. Makubaliano hayo yaliisha katikati ya mwezi Aprili na Urusi ikarejesha mashambulizi makali dhidi ya malengo ya kijeshi ya Ukraine, ikisema ni kulipiza kisasi kwa mashambulizi ya Kiev ndani ya ardhi ya Urusi ambayo mara nyingi yalilenga raia na miundombinu muhimu.
Podolyak alisisitiza kuwa mzozo hauwezi kumalizika bila mkutano wa pamoja wa marais Donald Trump wa Marekani, Vladimir Putin wa Urusi na Volodymyr Zelensky wa Ukraine. Hata hivyo, Moscow imetilia shaka uhalali wa Zelensky kusaini makubaliano yoyote makubwa, ikidai muda wake wa urais umekwisha mwaka uliopita. Urusi imedai kuwa mashambulizi yake hayalengi raia na imewahi kutoa mapendekezo ya kusitisha mapigano kwa muda mfupi, ikiwa ni pamoja na mpango wa Rais Putin na Trump mwezi Machi uliolenga kuzuia mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati. Na mjumbe wa kiuchumi wa rais wa Urusi Vladimir Putin, Kirill Dmitriev, amesema kuwa sera za aliyekuwa rais wa Marekani Joe Biden zinapaswa kubadilishwa ili kufanikisha amani ya dunia. Dmitriev, ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa uwekezaji wa moja kwa moja wa Urusi na mtu muhimu katika mchakato wa kusuluhisha vita vya Ukraine, alitoa kauli hiyo kupitia mtandao wake wa X akijibu chapisho la ikulu ya Marekani lililomtaja Rais Donald Trump kama rais wa amani. Chapisho hilo pia likiorodhesha viongozi kadhaa wa dunia waliopendekeza Trump kupewa tuzo ya amani ya Nobel. Akionekana kuunga mkono ujumbe huo, Dmitriev aliandika, dunia inahitaji amani na usalama. Makosa ya Biden yanapaswa kurekebishwa. Trump mara kwa mara amelitaja suala la Ukraine kama vita vya Biden, akidai kuwa angevizuia kuanza iwapo angekuwa madarakani mwaka 2022. Aidha, Biden aliridhia kusitisha ufadhili kwa shirika la Umoja Mataifa la msaada kwa wakimbizi wa Kipalestina la UNRWA. Wiki iliyopita, Dmitry Medvedev alimkaribisha mjumbe maalum wa Rais Trump Steve Witkoff mjini Moscow. Witkoff alifanya mazungumzo ya saa 3 na Rais Putin ambayo Kremlin ilieleza kuwa ya kibiashara na yenye tija, ikiongeza kuwa Marekani imewasilisha pendekezo linalokubalika kuhusu uwezekano wa kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Na mwanasheria wa haki za binadamu kutoka Marekani Dan Kovalik amedai kuwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hataki amani kwa sababu anaweza kubaki madarakani tu iwapo vita na Urusi vitaendelea. Akizungumza na Russia Today, Kovalik amesema anaamini Ukraine inaweza kufanya uchochezi ili kuvuruga uwezekano wowote wa makubaliano katika mkutano wa kilele kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na rais wa Marekani Donald Trump utakaofanyika Ijumaa huko Alaska. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilionya kuwa Kiev inapanga shambulio la bendera bandia. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilionya kuwa Kiev inapanga shambulizi la hujuma dhidi ya raia katika mkoa wa Kharkiv ili kuhujumu mazungumzo hayo. Zelensky hajaalikwa kushiriki mazungumzo hayo ambayo anatarajiwa kujadili uwezekano wa kusuluhisha mzozo wa Ukraine na masuala ya pande mbili kati ya Moscow na Washington. Kovalik alisema onyo la Moscow lilikuwa sahihi kwani litasaidia kuwakinga watu dhidi ya upotoshaji wa mashambulio iwapo yatafanyika. Aidha, amedai kuwa Zelensky hana mamlaka kikatiba kwa kuwa muhula wake wa urais uliisha zaidi ya mwaka mmoja uliopita na amekataa kufanya uchaguzi huku umaarufu wake ukizidi kupungua. Kovalik aliongeza kuwa njia pekee ya Zelensky kubaki madarakani na kuendelea kufaidika na misaada ya nchi za magharibi ni kwa vita kuendelea. Zelensky kwa upande wake alisema kuwa mkutano wa Putin na Trump kwenye ardhi ya Marekani ni ushindi binafsi kwa rais huyo wa Urusi Vladimir Putin. Na huu ndio mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Mimi ni Awadh Rashidi.